Nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kukubali kupokea bidhaa hizi ambazo zimekamatwa kupitia kaguzi mbalimbali zilizofanyika katika halmashauri ya manispaa Tabora, Uyui, Igunga, Nzega, Mpanda pamoja na halmashauri ya Mpimbwe. Dawa hizi ni salama na zimesajiliwa, isipokuwa tu zimeondoshwa kwenye maduka ya dawa muhimu mbalimbali kutokana na kukiukwa kwa kanuni ya 63 ya makundi ya dawa, kanuni ya mwaka 2015. Kanuni hiyo inaelekeza ni dawa zipi zinapaswa kuuzwa kwenye maduka ya dawa muhimu, ni dawa zipi zinapaswa kuuzwa kwenye famasi na kadhalika. Kwa hiyo kwa mujibu wa taratibu, pale zinapokutwa kwenye maduka ya dawa muhimu kinyume na kanuni hiyo niliyoitaja, basi huwa zinaondolewa na kuwa disposed of, kwa maana ya kuteketezwa kwa njia ya donation.
Nashukuru sana kwa msaada wa dawa hizi mlizotoa. Nasema hivi kwa sababu tuna upungufu mkubwa wa dawa katika kuwahudumia wafungwa, ambao wafungwa tunao wengi sana ambao wanaumwa, lakini kwa dawa hizi ambazo mmezileta kwetu sisi, ninaamini kwamba zitaondoa tatizo la matibabu kwa wafungwa kwa kipindi kirefu sana, kwa sababu dawa ni nyingi na dawa ambazo tunasema ni potential katika kuwatibu wafungwa.
Lakini pia ni matarajio yetu sisi kama TMDA kwamba dawa hizi zitatumika katika kuhudumia wagonjwa walioko katika gereza hili, lakini pia pamoja na wananchi wanaozunguka gereza hili. Lakini pia TMDA ina imani kubwa na jeshi la magereza. Kwa hiyo tunaamini dawa hizi hazitachepushwa na zitaingizwa kwenye vitabu vya serikali na zitatumika kama ambavyo ilitarajiwa. Mwisho nipende pia kukushukuru tena kwa mara nyingine kwa huduma ambayo mnaitoa hapa. Sisi tunavutiwa sana na huduma ambayo wananchi wanapata, tofauti na wafungwa pekee, lakini pia ni wale wanaozunguka gereza hili. Kwa hiyo tuwapongeze kwa kazi hiyo, lakini pia TMDA kwa kutambua juhudi mnazozifanya, basi tumeamua pia kuwapatia dawa hizi. Lakini pia nitumie fursa hii kuwapa onyo wafanyabiashara wote wasio waaminifu kwa kuendelea kuuza dawa zisizoruhusiwa katika maduka ya dawa muhimu. Ipo kanuni kama nilivyosema, kanuni ya 63 ya mwaka 2015 inaelekeza mahala sahihi pa kuweka dawa. Kwa hiyo wewe mfanyabiashara ukikutwa unauza dawa ambazo haziruhusiwi, ni kinyume cha kanuni hiyo niliyoitaja. Adhabu mbalimbali zinaweza kuchukua dhidi yako ikiwemo kufutiwa leseni. Tunafanya kazi kwa ukaribu na Baraza la Famasi. Kwa hivyo pale ambapo tutabaini mfanyabiashara amekuwa akijirudia rudia kwa na makosa namna hii, basi tunaweza kuwasilisha taarifa hiyo kwa Baraza la Famasi na kufutiwa leseni yako. Lakini pia yako makosa mengine mbalimbali ambayo yalibainika ikiwemo kuuza dawa zisizosajiliwa na pamoja na dawa za serikali. Makosa haya yote kwa pamoja yanaweza kupelekea wewe kufikishwa mahakamani na kuchukuliwa hatua za kisheria.
Tabora, Kigoma, Katavi na mikoa yote ya jirani, mpo tayari kubrandi biashara zenu? Basi naomba usikivu hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na bidhaa na duka la kuuzia. Ndiyo, najua nimekuchanganya. Biashara ni branding, na Sama Online Tanzania tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako kwa huduma zifuatazo: logo design, name tag, mabango ya 2D na 3D, lightbox, roll up banner, sticker printing, banner printing, office branding, t-shirt printing, car branding, 3D plate number. Hautajutia kutuchagua, kwani huduma zetu ni za ubora na weledi wa juu. Tunapatikana Tabora, jengo la NSSF. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0713611408.